Rose Ndauka, moja kati ya watu ambao wamekaa kwenye ndoa kwa utulivu. Tunafahamu kwamba waimbaji wengi na waigizaji wengi wanapoingia kwenye mahusiano mwaka mmoja, miaka miwili, ndoa zao hazidumu, lakini imekuwa tofauti kwa Rose Ndauka. Tunaona amedumu kwenye ndoa yake kwa muda mrefu sana. Umeona ni mpaka imefikia kipindi ambacho wana miradi mikakati, makampuni, yeye na mume wake wanasimama. Unaona kabisa kwamba kuna hatua ambayo wanapiga, umeona, kubwa sana. Tunafaa kuwapa pongezi kapo ambazo zipo imara, tukimtoa Navy Kenzo, Aikana Nwari, lakini pia Rose Ndauka na mume wake. Sasa kubwa zaidi kabisa, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa trending na watu wamekizungumzia sana ni Rose Ndauka na mume wake kupata ubalozi wa kampuni moja. Umeona, tunafahamu mtu kama Nandy na Billnass, Nandy anapata ubalozi, Billnass anapata ubalozi, lakini hii imekuwa ni kwa uchache sana kwamba familia inapata ubalozi sehemu moja yote kwa pamoja. So imekuwa hii ni amazing sana, watu wameipenda, ni kubwa. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawaombea waendelee kwa hapo walipo na wafike mbali zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment EMP Africa TV kwa info zote za entertainment.